Wow, clans wangu wa Kenya, clans wangu wa diaspora, natumai mko poa popote mahali mlipo dunia mzima. Hata mimi niko sawa, nashukuru Mungu ametulinda. Tumeingia sasa Migori County. Hii ni new project kama venye mnaona, hii nyumba ni ile ambayo tulikuja last year kufanya quotation, na sasa tumefika kwa site. Sasa leo ni kuanza kazi yetu rasmi, tutaanza kazi yetu venye mnajua pale kazi yetu pale ni roofing. Kwa hivyo kama uko pale unahitaji kufanyiwa nyumba yako roofing, kitu ya kwanza tunafikanga site ikiwa venye mnaona hivi, alafu sasa tupate kufanya quotation. Tukishafanya quotation tunakupea hapo, unajipanga vizuri. Sasa ndio ukishajipanga unatuita pale, tunakuja kuanza kazi yako roofing. Kwa hivyo kila wakati nakuambia pale kazi yangu ni Country, popote mahali ulipo unahitaji kufanyiwa kazi ya roofing, unaweza nitafuta kwa 0797 327 257. Najulikana kama Musa the King of Roofing. Nataka leo niwaoneshe kitu. Tukiangalia hii project, nataka tuangalie hapa. Tukiangalia hii nyumba kutoka hapa chini kwa floor hadi pale kwa rendo. Ukiangalia kitu ya kwanza imewekwa course ngapi? 1 2 3 4 5 6 7 8 9. Ni kama hizi ni course 10. Ukiongeza hizi zingine tudogo tudogo inajaza course 10. Uzuri ya kufanya nyumba ikue mrefu, kitu ya kwanza inasaidia nyumba inakuwa inatoa picha poa, na kitu ya pili inasaidia kama mahali huko kuna joto sana, inasaidia ile roofing isikue chini ama ile ceiling isikue chini. Ndio maana ukiangalia imejengwa course 10 kutoka kwa floor hadi pale kwa rendo, na kule kwa rendo hapo juu yake wameweka course nne ya matofali. Sasa hiyo ni kama course mbili, course mbili ya mawe ya kawaida. Lakini sasa ukiangalia nyumba venye iko, tukijaribu kuangalia design ya hii nyumba, hii nyumba ni kubwa sana, na tunataka tufanye hivi juu hii nyumba ni kubwa, itabidi leo tutumie design nyingine tofauti kidogo juu ya tukiweka tuseme, tukijenga ile design ambayo tunajenganga rafter inakuja ikiwa imelala, utakuta pale juu hii roof ni kubwa sana, itaenda juu sana juu tunatumia angle ya 45 degree juu tunatumia mabati ya versatile. Kama ingekuwa ni Decra ndio tukitumia 50 degree, lakini juu tunataka kutumia 45 degree kwa hii nyumba, itabidi tutoe tie beam yetu ikuwe ina shoot kidogo, ndio ile rafter ikuje kama inakalia kwa ile tie beam. Ndio wakati ambapo tutakuwa tumeweka fascia board, tutakuwa tumeweka PVC ceiling hapo chini, itasaidia hii nyumba isikue ati fascia board inakuja hadi kwa dirisha. Na msisahau pale niliwaambia ukiangalia venye nyumba ni kubwa hivi, inafaa iwekwe dirisha kubwa kubwa kama hii. Tukiangalia dirisha hii nyumba, my friend, iko standard vizuri. Ukiangalia venye dirisha yake size yake, ukiangalia kutoka pale chini, tukiangalia hiyo ni course ngapi? 1 2 3. Sasa hii nyumba by the way ikiisha yote, tukiekelea roofing, tumalize fascia board, tumalize finishing yake yote, mtaona hii itakuwa imeua side za Migori. Mimi nasemanga nikitembea popote mahali ulipo, lazima nihakikishe nyumba yako imetoka vizuri kabisa. Kwa hivyo watu wangu, clans wangu wa Kenya, clans wangu wa diaspora, natumai mtanipea kazi. Kazi yangu pale ni Country. Watu wa Migori tuko kwenyu sasa. By the way, mimi jana nilikuja jana na kuna site kadhaa ambao nilipitia zenye ziko Migori. Watu wamesikia Musa anakuja Migori, wakasema aje, wacha Musa kwanza akuja atufanyie quotation, alafu after kutufanyia quotation, kama wakati ambao atakuwa amemalizia hii, tusimpee atoke huku, lazima atufanyie roof kadhaa huku Migori. Kwa hivyo watu wangu, clans wangu wa Kenya, kila wakati nakuambia mambo ni mengi, masaa ndio machache. Kwa majina anajulikana kama Musa the King of Roofing. Bye bye.